Hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Baraka Channel TV. Nataka tuweze kujibu swali ambalo wengi wetu wanajiuliza kutoka maandiko matakatifu. Ni dhambi gani isiyosamehewa? Ni dhambi gani ambayo Mungu hawezi kuisamehe? Je, ni dhambi ya wizi? Je, ni dhambi ya kumloga mtu? Je, ni dhambi ya kumpatia mtu sumu? Je, ni dhambi ya uasherati? Au ni dhambi gani ambayo unaweza kuitenda isiyoweza kusameheka? Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 fungu la 31, hapo ndipo tunapata jibu. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Mathayo 12:31, kwa hiyo nawaambia kila dhambi na kufuru watu watasamehewa, lakini sikia hii, lakini mtu atakaye kufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Sikia, Biblia inasema dhambi yote na kufuru lolote hilo ambalo mwanadamu anaweza kulitenda atasamehewa, ila tu dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu ni dhambi gani? Ndugu mpendwa na mtazamaji wa Baraka Channel TV, unapokufuru Roho Mtakatifu ni kupinga sauti na mpango wa wokovu. Wakati unakataa kusikia sauti ya Yesu Kristo na kuweza kumwamini, kwa sababu tunapomwamini Yesu Kristo ndipo tunapata uzima wa milele. Kwa hivyo unapopinga kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ili kuelekea Kalvari, ili kuweza kutafuta wokovu, unakuwa katika hatari ya kuanguka katika dhambi isiyosamehewa ya kukufuru Roho Mtakatifu. Jambo la pili ni wakati ambapo unakufa ndani ya dhambi. Ikiwa Yesu Kristo anakuita kupitia neno lake ya kwamba usitende dhambi lolote, lakini unaendelea kufanya moyo wako kuwa mgumu, ukifa ndani ya hiyo dhambi, ndugu mpendwa, utakuwa umetenda dhambi isiyosameheka, na hapo hatima yako itakuwa imechukuliwa na utapoteza uzima wa milele. Jambo la tatu, kukufuru Roho Mtakatifu ni wakati kila siku unaendelea kufanya moyo wako mgumu unapokataa kutubu. Maana dhambi isiyosameheka ni dhambi ambayo haukutubu. Kwa hivyo ukitubu dhambi lazima isamehewe, kwa sababu Biblia inasema Bwana ni mwenye rehema, ni mwenye upendo, ukimjia kwa toba atakusamehe. Kwa hivi Bwana anakualika, ni dhambi gani ambayo unaendelea kuitenda? Ni makosa gani? Ni dhambi gani ambayo unaendelea kuitenda? Ili leo wakati bado mlango wa rehema ungali wazi, uweze kutubu na Bwana atakusamehe. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Baraka Channel TV, Bwana akusaidie ili uachane na dhambi. Bwana akuwezeshe usije ukatenda dhambi isiyosameheka. Na ndiyo maana kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wake wa 30, Biblia inasema wala msihuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwake mulitiwa muhuri kwa ajili ya siku ya ukombozi. Tafadhali ninakuomba usimuhuzunishe Roho Mtakatifu, usikufuru, usitende dhambi isiyosamehewa, na ni dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Na hiyo dhambi ni dhambi ambayo haukutubu, lakini leo ukitubu Bwana atakusamehe. Mimi ni mchungaji Gratien Ndoole ninayekujia. Bwana akubariki sana, na usikose tena kujiabone, kulike, kukomenti ili mara nyingine usiweze kupoteza masomo tutakayojadiliana. Kwa hivi usikose kabisa kuwa mwaminifu kwa hili jambo. Bwana akubariki, tukutane tena wakati ujao. Amina.